Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula ameelezea kuunga mkono azma ya kinara wa Azimio Raila Odinga kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AU, akisema ana tajriba ya kutosha kuhudumu kwenye wadhifa huo. Akizungumza baada ya kufungua rasmi maabara ya teknolojia katika chuo cha kiseminari cha Mabanga, Wetangula amehoji kuwa kuwania wadhifa huo Raila atakuwa na uungwaji mkono wa taifa zima la Kenya, akisema kuwa nafasi hiyo ya kiongozi huyo ni kuonyesha tajriba yake kama ama kwa bara zima la Afrika.
The promise that you gave us.
Serikali tayari imesema na rais wa nchi Dr. William Ruto amesema tumepeleka Mheshimiwa Raila kama candidate wetu. Ile sasa zote tutafanya. Ile zote tutafanya. Mtu kama Papa wa Roma hapo, nikienda to every African country, the president ni mtu tunajuana, speaker ni mtu tunajuana, vice president ni mtu tunajuana. Zote we are going to put on our jogging shoes to make sure we rotate around Africa to campaign for Raila Amolo Odinga to be the next chairman of the African Union. And let's make it very clear, we are not taking Raila to be the African Union chair because we want to exit him from Kenya. We are taking him because he's capable of being the chairman of the African Union. Tumepitisha sheria ya kwamba we are going to have digital hubs up to the ward level, ili kila ward iwe na center of digitization where people can go and access modern information, modern technology. Hata mama mwenye anauza hapa Bukembe ndizi yake, mtu akija kununua ako na kasimu kake smartphone, anaangalia kwa simu hii ndizi kule Nairobi iko pesa ngapi.
Now the digital economy for the last 10 years, according to World Bank statistics, is growing 2.5 times faster than the physical economy.
There are very many young people who are earning money, very many young people who are on the route of being millionaires because they are earning a lot of money from this program. And I want to challenge you that in each and every of the 47 counties in this country, you must work together with the CECs in charge of ICT so that you can expand the number of those young people who are benefiting from this program.